Rai yangu kwa Watanzania, tufike mahali tusiendelee kupiga magoti wakati tunamalizwa. Rai yangu kwa Watanzania, yeyote anayekuja kujaribu kuaresti mtu bila kujitambulisha adequately, kataeni, resist. Yaani tusikae kama maboya, mijitu inakuja na magari ambayo sio magari rasmi ya polisi, magari yenye namba za kiraia, wenyewe wamevaa nguo za kiraia, wengine natambua na rastaman, ni marastaman, wanakuja wanakamata watu kama kuku, watu wanawaogopa, wanaondoka nao, wala hawajitambulishi. Raia tufike mahali tukatae kukamatwa kama kuku. Mtu ambaye hawezi akajitambulisha, sizuii vyombo vya dola kufanya kazi yake. Kama ni polisi wanataka kumwaresti Mbowe, wanataka kumwaresti Mnyika ama dada yangu Catherine, wamfuate wajitambulishe, sisi kama PGO inavyoelekeza. Utamaduni wa kukamata watu kama mnakamata kwale porini si sahihi. Kwa hiyo Watanzania na sisi tunatakiwa kuwa vigilant, tusikubali kila tunachofanyiwa tukakidaka katika ujumla wake. Kwa hiyo ndugu zangu, hili tumelizungumza kwa Watanzania na vyombo vya habari. Sisi kama chama, katibu mkuu tunamwomba na timu yake ya secretariat wapeleke waraka mahususi kwa rais ya haya anayoyazungumza hapa. Kama hataelezwa na watu wake, basi sisi tutampelekea barua moja kwa moja. Rais, chukua hatua, Watanzania wanaugua, wanaumia, wananyanyaswa, wanauawa. Kwa leo nilimalizie hili la udukuaji. Sisi kama chama tunaungana na wengine wote, wadau wengine mbalimbali ambao kwa njia moja ama nyingine wameamua kuchukua riski, kuchukua wajibu wa kutetea the voice of the voiceless. Waandishi wa habari, nimewaalika kuzungumza na familia za wahanga ambao wako hapa, ni wachache. Tumesema tutawatambazia taarifa za uchunguzi za BBC, taarifa za timu yetu ya chama ikiwa chini ya Boniface Jacob na taarifa nyingine ya TLS, Tanganyika Law Society, ili iwape urahisi wa rejea katika mambo yenu ya habari.